Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Anasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Haleluya. Haleluya makutano, tupungiane mkono namna hii. Mahali ulipo unaweza ukampigia Yesu makofi ukamshangilia. Ni jioni nyingine njema yenye baraka ambayo Yesu ametutembelea tena maeneo ya viwanja hivi. Kwa hiyo nipende kukuambia wewe ambaye uko mahali hapa, uko mahali salama, na kama una kitu ambacho unatamani Mungu akutendee leo, mwambie jirani yako kwamba Mungu yuko mahali hapa kufanya ishara na miujiza ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Sema amen. Unaweza tu ukaamini. Mwambie Mungu yuko mahali hapa. Inawezekana kuna shida umekuwa nayo, lakini Yesu anataka akusaidie leo. Wewe kazi yako ni ndogo tu. Ni kuamini tu. Muamini Mungu, muamini Mungu. Yuko mahali hapa atakutendea muujiza kwa jina la Yesu. Tumejifunza katika maneno ya Mungu. Biblia inasema katika mji mmoja alikuwako tajiri, lakini pia alikuwako masikini. Unajua hata kipindi cha nyuma walikuwako matajiri na maskini. Unaweza ukajitazama ukajiona ya kwamba wewe Mungu amekubariki, ati una nyumba, ati una gari nzuri. Hapana, walikuwako matajiri hata kabla yako. Sikiliza nikwambie habari hizi. Huyu tajiri kwa sababu alikuwa na fedha, alikuwa na mali, alikuwa na vitu vya thamani, akaona hana haja ya wokovu, akaona hamhitaji Mungu. Akaona hamhitaji Mungu. Akawa anatumia fedha zake kwa anasa, akafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Sikiliza nikwambie, mwanadamu hata kama ni mjanja kiasi gani, lakini ipo siku ujanja wake unashuka, siku ya kifo. Tena akiwa hajamkubali Yesu, maana yake mtu huyu hana ujanja wote. Sikiliza. Lakini alikuwa mtu mwingine alikuwa anaitwa Lazaro. Alionekana hafai. Lazaro, Biblia inasema alikuwa ni maskini, alikuwa ana fedha. Kwa lugha nyingine tunaweza kumwita alikuwa mtu dhaifu. Biblia inasema huyu Lazaro alikuwa ana fedha, alijishibisha kwa makombo katika meza ya huyu tajiri. Lakini Lazaro nampenda kitu kimoja, pamoja na kwamba hakuwa na fedha, pamoja na kwamba alikuwa hana mali, lakini moyoni mwake alimwamini Mungu anayeishi. Moyoni mwake alijua ipo siku Yesu atakuja, ipo siku Lazaro atakufa, na usalama wake ni nini? Ni kumwamini huyu Yesu ambaye yeye hata kama ukifa leo maisha yako yanakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini Yesu. Sema amen. Haleluya. Lazaro alijua, akasema hata kama sina fedha leo, lakini namwamini Yesu, najua maisha yangu hayatakuwa hapa duniani tu, kuna kesho inakuja, maisha yangu hayatabaki hivi, yatabadilika. Biblia inasema ikafika wakati Lazaro akafa, lakini huyu tajiri naye aliyekuwa na vitu vingi akafa. Nataka nikwambie, inawezekana Mungu amekupa uzao mzuri, inawezekana una watoto wa kiume na wa kike, ukaona ni kama huna shida kwenye maisha yako. Wakati tunamwombea mtu mmoja, tukamuuliza unataka Mungu akutendee nini? Akasema sihitaji kitu chochote. Kamshangaa. Sikiliza ndugu yangu, nisikiliza jioni ya leo. Inawezekana maisha yako ni kama vile Mungu amekubariki. Inawezekana ni kama vile humhitaji Yesu kwenye maisha yako. Unasema eti hao waliokoka ni kana kwamba tu ni watu ambao ni masikini, ni kana kwamba tu wanapoteza muda. Umedanganyika, umepotoka. Sikiliza nikwambie, hayo maisha yana kikomo. Sikiliza mwanadamu, maisha hayo yana kikomo. Ni yale ungejua leo ya kwamba Yesu anakuita, ya kwamba Yesu anataka abadilishe maisha yako. Na watu kwa sababu ya kutokujua wanaendelea kutenda dhambi kwa sababu hawajui hatima ya maisha yao. Sikiliza mwanadamu, mtu mwingine anadhani maisha ya dhambi yote ni mazuri. Nashangaa watu ambao wanamshangaa au wanamwonea aibu mtu aliyeokoka. Wakati mwingine tunaita hapa mtu ambaye anataka kuokoka. Mtu anasema ngoja kwanza, mbona sijaona mtu aliyetangulia? Anasubiri, anachelewa chelewa. Laiti ungejua maisha yako mwanadamu yako na kikomo, ungesikia neno hili na ukasogea mahali hapa kwa ajili ya kumpokea Yesu aliye hai abadilishe maisha yako. Unajua nini kilitokea kule ambako Lazaro alikuwako na kule ambako alikuwako yule tajiri? Biblia inasema yule tajiri alienda jehanamu ya moto ambako mateso yake mwanadamu hayaelezeki. Mateso yake hayaelezeki. Sikiliza, mateso ya jehanamu ya moto ni zaidi ya ugonjwa uliokutesa miaka 7. Mateso ya jehanamu ya moto ni zaidi ya uchungu wa kukosa mwana. Sikiliza mwanadamu, yule tajiri pamoja na utajiri wake, pamoja na kwamba alikuwa na wafanyakazi wengi, alipotazama akamwona Lazaro aliyekuwa mtu afaye, Lazaro aliyekuwa anadharaulika, aliyekuwa pende, Lazaro aliyekuwa anakuwa makoma kwenye meza yake. Sikiliza, alipotazama Lazaro akaona Lazaro ameketi kwenye kifua cha Ibrahim. Lazaro anafarijiwa, Lazaro anapongezwa, Lazaro anatiwa moyo, Lazaro yupo kwenye raha ya milele. Nasema haleluya. Lazaro anatiwa moyo, Lazaro anafurahi, hana haja tena na fedha, hana haja tena na maisha ya dunia hii yaliyojaa dhiki. Tajiri kwa sababu ujanja wake alifikiri akiwa na fedha na kila kitu, akatazama akamwambia, hapa, baba yangu Ibrahimu, ninaomba unisaidie, basi naomba mtume huyo Lazaro achovye hata ncha ya kidole chake kwenye maji, alafu atie kwenye ulimi wangu, maanake nateseka, maanake sina msaada, maanake siwezi kuvumilia, ninateseka. Sikiliza, Ibrahimu akamwambia, mwanadamu, ulipokuwa duniani ulikuwa na nafasi ya kutubu dhambi, ulisikiliza mikutano ya Injili, ulisikiliza wahubiri wa Injili kama hivi leo ambavyo wahubiri wanahubiri neno la Mungu, na watu wamekuwa ajabu, wanasema nimesikia sana neno la Mungu, nimesikia sana. Sikiliza, huyu aliyekuwa tajiri wa dunia hii anasema sasa, Bwana, hata kama mimi naangamia kwenye huu moto, maana ni moto wa milele, hakuna namna naweza kusalimika. Basi nakuomba Ibrahimu umtume Lazaro Wasije wakapotea, wasije wakaja kwenye jehanamu ya moto. Sikiliza ndugu yangu, jehanamu panatisha. Ibrahimu akamwambia yule tajiri, sikiliza, kama hawatawasikiliza watumishi wa Mungu walioko duniani, hata kama mtu akitoka kwa wafu hawatamsikiliza. Ndivyo ilivyo leo kwako mwanadamu. Kama hutatusikiliza sisi tuliotumwa na Mungu kwenye mji huu kwa ajili ya habari njema, hata kama angeshuka Yesu mwenyewe hapa hautamsikiliza. Ni heri leo ungegeuka, ni heri leo ungesema namhitaji huyo Yesu ambaye mnamtangaza, namhitaji huyo Yesu mnayemhubiri, maisha yangu yawe salama. Sikiliza, namalizia. Ukimkiri Yesu, nakwambia hivi, maisha yako yanakuwa salama duniani, lakini si duniani tu mwanadamu, kisha uzima wa milele, uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya! Uzima wa milele, uzima wa milele, si hapa duniani tu, maanake Mungu atakubariki duniani na kisha atakupa uzima wa milele. Sikiliza, inawezekana ukawa ni mtu mkubwa, hata kijijini kwako anakufaa, ikawa ni mtu ambaye pengine mwanafunzi unafanya vizuri darasani. Sikiliza nikwambie, wako waliofanya vizuri darasani, lakini saa hii ndugu yangu hawapo. Saa hii wanateseka kwenye moto wa milele. Saa hii wanateseka kwenye jehanamu ya milele. Mtu mwingine anasema, mbona maisha yangu mimi ni matakatifu, mbona eti mimi ninatenda mema, hata simuhitaji huyo Yesu. Nakwambia ndugu yangu, umepotea. Utatenda mema mahali hapa duniani, lakini hujui kesho yako. Utakapokufa utaenda wapi? Hauna usalama wa kesho yako, hauna usalama wa maisha yako. Ni heri leo ungepokea Yesu. Abrahamu amwambia yule tajiri, sikiliza, kama hawatawasikiliza hao wanaohubiri habari za Yesu, hata kama mtu angetoka kwa wafu bado hawatamsikiliza. Unataka umsikie nani jioni ya leo ili utubu? Sikiliza mtu wa mahali hapo nani, sikiliza. Inawezekana uko nyumbani kwako, inawezekana uko kwenye biashara, hata biashara ni Mungu amekupa, hata ile pumzi unayoishi Mungu amekupa, anaweza hakunyang'anya saa hii kabla hujaondoka mahali hapa. Useme nitatubu kesho, useme nasubiri mkutano mwingine wa Injili, haujui kesho yako, haujui dakika inayokuja nini kitatokea. Sikiliza, unaweza ukasoma sana, unaweza ukabarikiwa duniani, lakini huna usalama wa maisha yako ya baadaye. Huna usalama wa maisha yako baadaye. Mwingine anasema eti mimi siwezi kuokoka kwa sababu watu nyumbani kwangu wana dini kali na hawezi kaniruhusu kwenda kwa wao walokole, hawezi nikamkiri Yesu kwa sababu baba yangu hataki kusikia jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, unapokufa utakuwa kama tajiri. Alikufa mwenyewe akaenda kuzimu, akapata mateso ya moto, na watoto wake walikuwa duniani. Wewe mwanadamu, ni yeye umkiri Yesu leo. Wokovu ni wako kwa ajili yako mwenyewe. Wokovu sio kwa ajili ya mume wako. Nasema wokovu sio kwa ajili ya mke uliye naye. Wokovu sio kwa ajili ya mtoto uliye naye. Wewe mtoto, wokovu sio baba yako. Wokovu ni kwa ajili yako. Biblia inasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atapakata mzigo wake mwenyewe. Kama ulitenda dhambi, utaenda jehanamu ya moto. Nasema utaenda jehanamu ya moto, hakuna kukusaidia. Ni heri jioni ya leo ungemkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo ana usalama maisha yako. Kama ni uchumi wako, Mungu anaweza kukubariki kwenye biashara uliona. Kama ni elimu, Mungu atakubariki. Kama unataka muujiza, Mungu atakupa ukiwa hapa duniani. Mama yangu sikiliza. Lakini pia aishie hapo tu. Yeye anahakikisha kesho yako inakuwa salama. Hata kama akirudi leo, maisha yako utafurahi milele mbinguni, kwenye maisha ya uzima wa milele. Hautalia tena. Yesu atakufuta machozi mama yangu. Hata kama ulilia, unapomwamini Yesu atakufuta machozi. Ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi. Ukimwamini Yesu atakutia nguvu zake. Nasema atabadilisha maisha yako. Nimaliza kwa kusema hivi, acha kumwonea mtu aibu unaposikia habari za Yesu.
Wewe kama unajua hujamwamini Yesu, jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa na anataka akuokoe wewe, anataka asamehe makosa ulionayo, anataka abadilishe maisha yako. Usiseme tu bado moyo wangu ni mgumu. Hebu sogea mahali hapa jioni ya leo. Mungu yuko mahali hapa na anataka abadilishe historia yako. Hata kama maisha yako yalikuwa ni machafu na mabaya, atabadilisha maisha yako. Nakwambia hata kama utakufa sasa hivi, ukimkiri Yesu utaishi maisha ya milele ya uzima wa milele, hautaenda tena jehanamu ya moto. Mwaibishe shetani saa hii sasa. Kati tunataka kuomba na wewe, unaweza ukasema kwa miguu yako, unaweza ukasema mahali ulipo, sio tu juu, sema tu kwa miguu yako. Nakwambia simama, maana ni heri umesikia neema hii. Kuna watu wanatamani neema hii hawajapata, wengine wamekufa hawajapata neema ya kumkiri Yesu. Nasema ninaomba watu wote tusimame mahali umekaa, simama, mheshimu Mungu tu kwa kusimama kwa miguu yako. Simama tu mahali ulipo, simama tu mahali ulipo. Yesu anataka afanye jambo jioni ya leo. Nakwambia kama una mizigo, kama una shida, atafanya mahali hapa, utapokea muujiza wako, lakini utakuwa na usalama wa maisha yako ya milele. Haleluya. Mungu akubariki.